Hii shamba iko mambo mengi.
Kwa mambo mengi.
Kwanza iko na mboga aina nyingi. Tuko na sukuma, tuko na mchicha, tuko na ndizi, tuko na papai, tuko pia na dawa ya kienyeji hapo ndani. So ukiangalia kenye iko, hata wewe mwenyewe unaona hapo tumejipanga.
Asante. Na
Mimi ni Mduruma, nilikuwa ni mkulima, lakini hii kilimo ilikuwa sijui.
Kwa huko una habari kabisa
Kabisa kwamba kuna limwa hii kilimo. Mimi nilikuwa ni Mduruma, nikianza kulima nifyeke miti yote. Nilikuwa sijajua kwamba kuna umuhimu wa miti.
Kwa hivyo sasa hivi uko na chakula na miti iko pia, mnahifadhi mazingira kabisa.
Nahifadhi mazingira vizuri, tena hata tuko na wenzetu hawa ndege pia nao wanafurahia wakifika hapa, wanakula matunda hapa ndani.
So tukawafundisha mbinu za hichi kilimo ambacho hichi kilimo hakuna siku utakosa chakula, kwa sababu kuna vyakula tofauti tofauti ambavyo tunavipanda hapa. Kuna vile vyakula ambavyo tunaita short term na kuna vile vyakula ambavyo tunaita long term. Maanisha kwamba tunapoanza tunaanza kwa mafunzo. Tukishamaliza kuwafundisha tunaingia kiwanjani ama shambani kuendeleza yale mafunzo ya kusoma na kuandika.
Kulikuwa kuna changamoto za upungufu wa damu, upungufu wa chakula ambacho kimekuwa balanced vizuri. Yaani kama vile tunavyojua Wamasai hao ni watu wa kula maziwa na nyama. So kwao walikuwa wakiona maziwa, wakiona nyama, hao wanaona wako sawa. Lakini ile kwa kweli ulikuwa ukiwaangalia afya zao unaziona ziko chini. Lakini toka tuanze mpaka pale tumefikia, afya zao zimeboreka zaidi. Kwa sababu nikiingia hapa nilikuwa ninawaona na kufikia saa hii wengi wamefanya mashavu, nimewaona wengi wamefanya mashavu, sura zao ziko na nuru, ukiziangalia zinameremeta kabisa.
For years, Naserian Village in Mwereni Ward, Lunga Lunga Sub-County, Kwale County, has struggled with water scarcity and unreliable rainfall, making agriculture a major challenge for local communities. The area is predominantly inhabited by Maasai and Duruma communities. Many Maasais traditionally depending heavily on livestock keeping as their main source of livelihood. But change is now taking root here. Through the intervention of Saidia Kwale Foundation, a water pan was constructed in Naserian and equipped with a solar-powered water system, giving the community access to water for irrigation as well as for domestic use. The project has opened a new chapter for farming in this dry region. With support from trainers from Nettle Regenerative Kenya, members of the Maasai and Duruma communities have also been trained in permaculture, regenerative agriculture, crop production, and environmental conservation. Today, farmers are growing crops despite the area's harsh climatic conditions, while learning how to protect their land and natural resources from the effects of ClimateChange. For the Maasai, whose livelihoods have traditionally revolved around livestock, farming is now becoming an important additional source of food and income. The story of Naserian is a story of water, resilience, innovation, and community transformation, showing that even in some of the driest parts of the coast region, agriculture can thrive when communities have access to water, knowledge, and sustainable farming practices. From livestock to crops, from water scarcity to irrigation, from drought challenges to solar-powered farming, from environmental degradation to regenerative agriculture. Join UntoldFarming TV as we travel to Naserian Village to To document this inspiring story of transformation and discover how a community is turning a dry landscape into productive farmland. Watch, subscribe, like, comment, and share as we continue telling Africa's real stories of farming, rural enterprise, and FoodSecurity.
Good world, good Africa, good East Africa, good farmers, good Kenya, good Kenyan coast, and of course, good Kwale County, County 002. This is your host, Kazungu Samuel, and I'm reporting live from Naserian Village here in Mwereni Ward, Lungalunga constituency, that is in Kwale. Now, as you can see behind me here, there's something very, very important going on in that project there. RegenerativeAgriculture taking place here. This area is inhabited by the Maasai people, but most of you guys have known the Maasai community as being pastoralists and keeping livestock. But again, today you will be shocked. This community is actually changing into agriculture. They are now adapting to ecology, just using the traditional ways of protecting the environment, protecting the soil, and of course, growing crops, growing fruits. Inside that fence there lies a very, very potential project here. Remember, this area is among the ASAL areas in Kwale County, arid and semi-arid areas. They can be very, very dry most of the time. Although today here it has been a rain day since morning, but guys, this is very, very fantastic here. Very, very good project we are going to be showcasing just behind that fence you see there. So let's get together. A big shout to all those who continue to watch us from all over the world, those in the UK, those in US, those in German, those in Ghana, those in Nigeria, from all over the world. Whenever you are watching us, God bless you. We are here to tell the story of African farmers doing very, very great in matters livestock, crop production. Exactly, that is what you are going to see here in this project just behind me here. My name is Kazungu Samuel, and this is the UntoldFarming TV coming to you from Naserian Village here in Kwale County. So we are with this now is the committee that is overseeing this project here at Naserian Village in Lungalunga. This is in Kwale County. Mama, ukitazama ile kamera uambie watazamaji wajue tunaongea na nani. Anza kwa majina yako.
Shukran sana. Kwa majina ni Rehema Nandito, mkazi wa Naserian na ni chairlady ya Naserian. Yes.
Mama, sisi kwanza tunashukuru sana, tumekuja hapa leo. Tunafurahi sana, mmetukaribisha vizuri kabisa. Tuambie tu kuhusu hii mradi wa kwenu hapa. Huu mradi ulikuja lini hapa?
Hii mradi amekuja mwezi wa pili mwaka jana. Na wakati amekuja, tumeshukuru Mungu kwa sababu hii ni jambo la maajabu, kwa sababu sisi kama Wamasai hii kazi hatujawahi kuona.
Hamujawahi,
hamujawahi kufanya. Hamujawahi kufanya nini? Kufanya hii kazi. Sasa Mungu ametuonea, ametuletea mfadhili, akaja kazungumza na community yetu, akaona, akasema wacha nitoe mfano ya mzee anaitwa Bill ambaye ameanza kilimo ya nyikani, nyika. Yeah, so Kiswahili yangu ni, lakini
hakuna shida. Watazamaji wangu wanaelewa, tunawafuatilia kwa makini.
So wakati amekuja kukaa na sisi, tukaandamana na yeye mpaka akaona nikifanya hivi, hawa wa community wanaweza, ama Wamasai pia wanaweza kuona mbele. So akaja akatufundisha kwanza. Kwanza amekuja kwanza akaona watoto wetu upande huu ako na afya ya chini. Akatazama pia, akapeleka mahospitali, akaenda kutibu, akaona afya yao sio mzuri. So after kurudi hivyo, akaja akanitengenezea project, akatuletea walimu wa kutoka mbali. Tukaja tukakaa na community, tukakubaliana. So tukakaa tukasema, tusikilize hapa kwa sababu tunaona hii njia tukishikana pamoja, tutaenda mbele.
Mtaenda mbali. Asante sana.
Yeah.
Na naona kabisa mnaenda mbali kwa sababu yale ambayo tunaona hapa na watazamaji wetu tutakuwa tunaonyesha tu kwa muda mchache, ni mambo mazuri kabisa.
Okay.
Hapa Mnapanda nini na nini hapa kwa shamba yenu?
Hii shamba iko mambo mengi.
Kwa mambo mengi.
Kwanza iko na mboga aina nyingi. Tuko na sukuma, tuko na mchicha, tuko na ndizi, tuko na papai, tuko pia na dawa ya kienyeji hapo ndani. So ukiangalia kenye iko, hata wewe mwenyewe unaona hapo tumejipanga.
Asante. Na pia naona mnahifadhi ile miti, hamjakata miti. Kwa nini mnafanya hicho kilimo msitu?
Hatujakata.
Yaani umuhimu wake mliambiwa ni nini?
Umuhimu wake ambaye imeambiwa kwa kilimo ya msitu, naona sasa tukikata hizi miti, alafu hii mboga yetu tukipanda, ama hizi majirani yetu wa juu juu, hapa wakiwa kipara, naona hii mboga atamalizika. So wakija wakipumzika pale kwa kivuli, ama mimi nikuja nikilima nikitaka kupumzika, napumzika. So ndio maana tumekuambia hapo kuna mambo ambayo tumejipanga vizuri.
Asante sana. Na wewe kama mama wa Kimasai, mradi ulikuja hapa kubadilisha jamii yenu ya Wamasai. Kule nyumbani wamechukuliaje mzee yako nini, watoto wako wote wamesemaje kuhusu mradi hapa?
Kusema ukweli, kitambo nimekuambia kwanza, mara kwanza nimekuambia hii wakati imekuja hapa tumeshangaa.
Naam.
Kwa sababu kwanza sisi wamama wa Maasai hata haruhusiwi uende eneo ile boma. Lakini saa hii alipo project hii ikiingia hapa, kila mzee akiamuka anasema mbona leo hujaenda shamba?
Mzee wa Kimasai.
Mzee wa Kimasai, mbona leo hakuenda shambani? Kwa sababu wakati hii imekuja wameturuhusu kwa pamoja, tukafanya kwa pamoja mpaka tumefikia hapa. Hata sasa wengine wako hapo maporini wanakimbia.
Kuja.
Tumetoa mifugo. Najua pia tuko na ile sheria ya mpaka mifugo itoke ndio.
Ndio. Ndio.
So hata wanafurahia sana. Na watoto sasa hivi ukikuta pale kwa maboma, wao pia naona hapa kuna kitu.
Ana kitu.
Yeah.
Kwa hivyo hapa mnapata lishe bora, mnakula mboga mzuri, afya, mnauza mboga, mnapata pesa, watoto wanakuwa na afya nzuri, hata wakina mama pia, mama mjamzito anakuwa anapata chakula bora kwa
Sana. Sana. Yeah. Yeah. Mama mjamzito saa hii si ukienda kliniki naambiwa nenda ufanye mambo utafute matunda nini. Hata anakuja anaingia kwake, anadunda kwake, anaenda kukatakata, anakula na anaona afya yake iko sawa.
Asante, asante sana mama.
Yes.
Tutakuwa tunaongea na wewe pia na wengine baadaye tutakuwa tunazunguka hii shamba.
Yeah. Okay.
Kwa hivyo mtazamaji, tunaendelea tu kujifundisha mambo mengi tu hapa. Kilimo asilia hapa wanafanya ile wanaita permaculture, wanalinda msitu tena wanalima chakula. Kwa hivyo kwa muda mchache tutakuwa tunaendelea mbele na kipindi hiki.
Kwa majina kamili naitwa Mwatiga Nyanje, ni mkazi wa hapa Naserian. Sisi tulikuwa hatujui tutafanya nini, tukashukuru Mungu akatuletea baraka nzuri, akatuletea mfadhili, kwa maana hata afya zetu pia zilikuwa zimedhoofika.
Tueleze tu kuhusu huu mradi. Huu mradi umewasaidia vipi nyinyi kama wakazi wa hapa Naserian?
Huu mradi umetusaidia sana, umetusaidia na hata mambo madogo madogo. Ilikuwa hata pesa yenyewe ya sabuni itabidi uhangaike kama siku 10 hivi ndio unapata 100, lakini kuletewa huu mradi tukashukuru sana. Saa hii mimi kila per day natoka hapa na 500, 200, 300, na ni upanzi tu wa mboga. Tumepanda mboga zetu. Saa hii tunavuna mboga hapa, nikitoka hapa niko na pesa, na nilikuwa nateseka, hata watoto wangu kusoma pia walikuwa wako na shida, wakifukuzwa shule sijui nifanye nini. Lakini kwa muda huu tunashukuru hii kilimo yetu, tumeishukuru sana, kwa maana hata tumekuja tukaletewa walimu wazuri wakatueleza mpaka tukaelewa. Ijapo mimi ni Mduruma, nilikuwa ni mkulima, lakini hii kilimo ilikuwa siijui
Kwa huko una habari kabisa kwamba
kabisa kwamba kuna limwa hii kilimo. Mimi nilikuwa ni Mduruma, nikianza kulima nifyeke miti yote. Nilikuwa sijajua kwamba kuna umuhimu wa miti.
Kwa hivyo sasa hivi uko na chakula na miti iko pia, mnahifadhi mazingira kabisa.
Nahifadhi mazingira vizuri, tena hata tuko na wenzetu hawa ndege pia nao wanafurahia wakifika hapa, wanakula matunda hapa ndani. Haya, si wanafurahia?
Ndio.
Sasa tumekuwa na ule usawa wa kila kitu. Tuko na matunda, tuko na mboga, tuko na dawa, Hatutumii eti ni mambo ya dawa ukanunue kemikali huko dukani ujiingize hasara tena. Dawa zetu zinatoka hapa kutokea mimea mpaka sisi wenyewe. Tunajitibu wapi?
Hapa.
Hapa hapa. Kwa hiyo hiyo nimeona ni shukurani kubwa sana kwa sisi wakazi wa Naserian.
Hapa hii eneo ni eneo kame sana. Ulidhani kwamba siku moja eneo kama hili linaweza toa chakula kingi hivi?
Hata sijadhania hivyo Kabisa, kwa maana yani ni kame alafu ni sehemu kavu sana.
Hukudhania kabisa?
Hata mtu akitoka huko nje akiingia hapa anashangaa hapa kwa nini kuko green. Lakini kulingana na wale walimu wetu venye wametufundisha, wengi wanashangaa kweli, wakiambiwa Naserian kuna mboga wanasema hapana.
Naam.
Ukame wote huu kila mahali hakuna mboga mpaka uende sokoni. Ingia Naserian, na akija hapa ni kweli. Kama ni sukuma, kama ni jani la sukuma ni jani kweli, si kajani.
Kabla ya hapo mlikuwa mnafata mboga wapi?
Kabla ya hapo tulikuwa tunafata mboga mbali. Kuna sehemu inaitwa Mwangulu ambapo ni sokoni. Na ile Mwangulu tunatumia 200, 400 kuenda na kurudi. Imagine hapo unaweza kuwa umefata mboga ya 50 tu. Sasa utakuwa hasara imeingia juu ya Lakini hapa
Ya hasara. Hapa naona mko na mboga nyingi, kwa hiyo unapata mboga kwa bei nafuu kabisa hapa.
Kabisa. Hapo unapata mboga kwa bei nafuu. Tena hapa unakula kila aina ya mboga, si kila siku ukule sukuma. Si unaona kama hapa wakina mama wamesimama, kuna mchicha, kuna spinach, kuna sukuma, kuna sukuma matumbo, kuna mabenda.
Oh, kuna sukuma matumbo.
Ndio hii hapa.
Bila shaka watazamaji, utakuwa tunaonyesha hiyo sukuma matumbo ikoje, mtakuwa mnajionea wenyewe pale baadaye. Asante sana, nashukuru sana mzee. Nashukuru kwamba umetukaribisha hapa na tutakuwa tunaendelea tu kuzunguka shamba yenu, tutakuwa tunaonyesha watazamaji wetu kabla kipindi kumalizika.
So my name's Lennox Chome Kiponda. I'm a permaculture practitioner and a founder of Nettle Regenerative Kenya Limited. So Nettle Regenerative Kenya Limited is a non-governmental organization that deals with community empowerment, and its mainly focus is on regenerative agriculture. And we normally focus and we only highlight these rural areas, especially for the needy people. Yeah, that's why today we are here at Naserian Village, that is in Kwale County. And yeah, as you see, this is a farming model called permaculture. So hapa tuko na hili eneo ambalo lina upana wa ekari 3 na ile ingine kuna upana wa eka 2 ambao ni msara. Hili ni eneo ambalo lilifadhiliwa na wafadhili na sisi tukaalikwa ili kwamba tuje tuelimishe jamii kuhusu lishe bora na pia kiuchumi. So kwa kifupi ni kwamba this area suffered a lot on economic issues and health wise. Yeah, so tukafika hapa tukapatana na jamii kwanza, na jamii yenyewe mostly ni Maasai, tena wakifuatwa na Duruma, alafu kuna mchanganyiko wa Wakamba kidogo. Kwa hivyo ni kama jamii tatu katika hii kijiji ambayo ina sehemu ya kama watu 1500. Naam, na katika hao kuna wale ambao wako chini kabisa kihali ya uchumi na kiafya, na kama hali ilivyo kame, hakuna njia nyingine ambayo wanaweza kujikimu isipokuwa ni kukata makaa na kujikimu. Wakati wa kulima, kama ni chakula kulima, mvua ikiwa vizuri ndio wamefaidika, isipokuwa vizuri bado wanarudi chini. So tukawafundisha mbinu za hichi kilimo ambacho hichi kilimo hakuna siku utakosa chakula, kwa sababu kuna vyakula tofauti tofauti ambavyo tunavipanda hapa. Kuna vile vyakula ambavyo tunaita short term na kuna vile vyakula ambavyo tunaita long term. Maanisha kwamba tunapoanza tunaanza kwa mafunzo. Tukishamaliza kuwafundisha tunaingia kiwanjani ama shambani kuendeleza yale mafunzo ya kusoma na kuandika.
Na tunaendelea hivyo hadi tuhakikishe yule mwanafunzi ama mkulima ambaye tumetoka naye darasani ameona kile ambacho alisoma na ametest kile ambacho amesoma, sio tu masomo kuishia kwa darasa.
Okay.
Na kwa kweli wamefanya vizuri, wamebadilika kupitia kufuata zile kanuni na yale maadili ya ekolojia ambayo imewafanya hivi sasa wao wenyewe wanaweza simama na wakatoa ushuhuda jinsi hichi kilimo kilivyowabadilisha na jinsi wanavyotarajia kuwekeza katika generation na generation zao zinazokuja.
Naam. Okay. Okay.
Yeah.
Asante sana, shukran sana mwalimu, shukran sana, nashukuru sana na muendelee kuwasaidia vile vile ambavyo mnaendelea.
Ndio.
Kama shirika tumeona, tumeongea nao na they are very happy on the transformative agenda ambayo mnaleta katika eneo hili la Kwale.
Yeah. Ndio.
Shukran sana.
Asante sana, nawakaribisha tena watazamaji wote.
Naam. Asante.
Hapa ni Naserian, mmeona wakulima walivyo na raha. So tuko wako wakati wote, jisikieni huru, tembeeni na mzidi kusoma, tuokoe vizazi na vizazi, tulinde mazingira na mazingira itulinde. Asante.
Asante sana.
Mimi kwa majina naitwa Marilyn Makini. Mimi ni mwalimu wa kilimo endelevu na nimefurahi sana kwa ujio wenu katika shamba letu. Na kwa muda huu nitazungumzia tu kuhusu kanuni zenye zinatuongoza katika hiki kilimo chenye tunafanya hapa.
Naam. Ndio.
Na tunaongozwa na kanuni tano. Kanuni zenyewe, ya kwanza ni tunasema no bare soil. Katika shamba tunahakikisha kuwa udongo haukai wazi, tunafanya mulching. Na katika kufanya hiyo mulching kuna faida zake zenye zinasaidia wakulima, kuna faida zake zenye zinasaidia pia udongo. Faida ya kwanza ikiwemo katika udongo tuna retain moisture. Na ya pili tuna suppress the weeds. Na tunatengenezea udongo mbolea. Ya, hizo ndizo faida ambazo zinapatikana katika mulching na nyingine nyingi zaidi.
Ndio.
Na tukiangazia katika kanuni ya pili tunasema ni maximization of photosynthesis. So tukisema maximization of photosynthesis, tunahakikisha katika shamba letu miale ya jua inapenya kila mahali kwa muda usiopungua masaa 6.
Naam.
Kwa sababu tukiangalia hizi mboga zetu, kila mboga, kila aina ya mboga yenye iko hapa shambani ina kiwango chake cha miale ya jua ambayo inahitaji. Kwa hivyo tunahakikisha shamba letu katika muundo wake, katika kulipangilia kwake, tunahakikisha kuwa miale ya jua inafikia kwa uzuri na kwa usawa kabisa katika kila mmea.
Okay.
Na kanuni ya tatu ikiwa ni mpangilio. Mpangilio, mwanzo si tunaona shamba letu limepangwa katika mitaro.
Ndio.
Tumetengeneza hizi mitaro, sasa tunapangilia kitaru kimoja hapa hivi kina upana wa sentimita 70 na urefu unaweza weka ule unaotaka.
Okay.
Na pia katika kupanda hizi mboga zetu kuna mpangilio ambao wenye tunapanda. Na mpangilio wenye huwa tunapanda hizi mboga zetu ni kwamba kuwe na nafasi ya kusaidia mboga inawiri vizuri.
Ndio.
Na pia katika upangiliaji wa mboga tuhakikishe ya kwamba vile tunavyozipangilia zinagawanya yale madini katika udongo.
Okay.
Yeah.
Hii ni jamii kubwa hapa ni jamii ya Wamaasai. Wakati mlipokuja na huu mradi, how was the uptake? Mara ya kwanza waliukumbatia haraka ama kulikuwa na changamoto yote ama walisema karibuni karibuni tuendelee?
Asante sana. So tukiangalia hivi, kwa sababu jamii kubwa hapa wengi ni Wamaasai, ni kwamba katika kuletewa huu mradi, najua kama kitu ni kigeni, kuna ile ya ndio tutafanya, lakini katika kule kufanya kuna changamoto zenye zilitokea hapo katikati, lakini tunashukuru kwa sababu wenyewe walikuwa na ule moyo na ilikuwa ni mara yao ya kwanza. Sasa ule mwanzo kwao ukawa mgumu, Lakini baadaye, baada ya kuwa wamefanya hiyo kazi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, sasa wakaona ule wepesi. Lakini kwa kawaida huwa mwanzo unakuwa mgumu. Lakini kisha baadaye walipokubaliana, walipoona zile kazi vile zinafanyika, na kilichowafurahisha zaidi ni ile mara yao ya kwanza kukata mavuno shambani, kupika, kukula. Hiyo ndio ilikuwa furaha kubwa sana kwa jamii yetu.
Okay.
Ndio.
Oh. So tukimalizia tu, labda uongelee kuhusu afya ya mama na mtoto. Wengi wamesema kwamba awali ilikuwa kuna changamoto za afya hapa na pale, lakini mradi huu ni kama umewasaidia kuwapatia lishe bora. Wewe mwenyewe ukiwa ulianza na hawa, unajisikiaje kuona kuna mabadiliko haya?
Naam, asante sana. So nikiongelea kuhusu afya ya mama na mtoto ni kwamba lengo kuu mwanzo la huu mradi kuletwa hapa, jamii ama wanajamii, kulikuwa kuna upungufu katika lishe yao. Kulikuwa kuna changamoto za upungufu wa damu, upungufu wa chakula ambacho kimekuwa balanced vizuri. Yaani kama vile tunavyojua Wamasai hao ni watu wa kula maziwa na nyama. So kwao walikuwa wakiona maziwa, wakiona nyama, hao wanaona wako sawa. Lakini ile kwa kweli ulikuwa ukiwaangalia afya zao unaziona ziko chini. Lakini toka tuanze mpaka pale tumefikia, afya zao zimeboreka zaidi. Kwa sababu nikiingia hapa nilikuwa ninawaona, na kufikia saa hii wengi wamefanya mashavu, nimewaona wengi wamefanya mashavu, sura zao ziko na nuru, ukiziangalia zinameremeta kabisa.
Pia unawaona. Ufanisi upo.
Ufanisi upo.
Okay. Asante sana, shukrani sana mwalimu. Nashukuru sana kwa vile mnavyoendelea. Na sisi kama Untold Farming Segment, of course, tutaendelea kusupport yale mnafanya. Tunaamini katika jamii ambayo inaweza jiendeleza na kupata afya bora kupitia kilimo. Asante sana kwa kuwa na sisi hapa leo.
Asante pia na karibuni tena.
Asante.
Naserian.
Shukran. Shukran. Angalia, hii shamba ni ekari 3 mtazamaji, na hapa mama, hebu tueleze sasa. Ehe. Twendeni tu, tutakuwa tunaenda.
Yeah, hii ni mchicha. Hii ni mboga ingine inaitwa managu.
Oh, so pale unaona kwamba kwa hiyo mmechanganya mchicha na managu.
Yeah.
Labda mbona mkachanganya sehemu moja hivyo?
Tumechanganya. Hata tukipika tunachanganya.
Oh, mkipika
kwa sababu hii hakuna uchungu kidogo. So ukichanganya na hii, sote atakuwa ukikila talainisha Yeah.
Talainisha tumbo. Twendeni kabisa. So mtazamaji, unaona hapo ni mama yetu huyu, anatuonyesha tu vile mambo yanavyofanyika. Tuendelee, tunaona cabbage.
Hapo ni cabbage. Cabbage tu kama kawaida.
Hii ina muda gani hiyo cabbage? Mmepanda? Mmepanda lini hiyo?
Mwezi wa 7.
Mwezi wa 7?
Yeah.
Mwezi wa 7 juzi, sio?
Ni juzi.
Kwa hiyo kuna mwezi mmoja na hivyo, eh?
Yeah. Yeah.
Okay, na hapa pia naona spinach.
Hii ni Spinach. Spinach pia ni mboga mzuri ambao ukipika sima, ukikula naye, anaenda bila shida. So,
Sasa siku hizi unaweza changanya nyama na mchicha na spinach, eh?
hata nyama, Hata saa hii wakati tumepata hii shamba, hata nyama tunaweza
Unatuliza kidogo.
Tunaendelea na hizi.
Sawa, twende tu. Na labda watazamaji wangu wangetaka kujua kwa nini mmetengeneza matuta hii, labda hii ndio mfumo ambao mli
Yes, kulingana na elimu ametupea, alikuwa hizi tunafanya hivi kwa sababu naona hapa saa hii ni chini. Hapo ukiweka maji yanaweza kuisha. So hapa tumetengeneza tuweke kitanda.
Twendeni tu, twendeni tu hivyo,
Tumeweka kitanda, alafu tunaweka majani, alafu ndio tunapanda ili hii maji ambayo tukinyesha haiwezi kuenda chini, inabaki hapa kama hujakuja leo ama kesho, lakini ukikuja kesho kutwa mboga yako iko tu sawa kwa sababu kuna chemchem ndani. Yes.
Mnaweka mbolea aina gani hapa? Ya asili mna?
Hapo mbolea tunaweka, tuko na ile mbolea ya kienyeji ile yetu ya ng'ombe, mbuzi, tunachanganya, alafu tunaleta, tunachumbua mchanga, ndio sasa tunachanganya, alafu tukishachanganya ndio Yeah.
Tunaweza tembea tu.
So ndio tukichanganya, ndio ukipanda mboga itakuwa ako sawa.
Mtazamaji, nafikiri kama mpiga picha anaweza kuonyesha, hii ndio umesema inaitwaje hii? Hebu onyesha watazamaji wangu wajue.
Hii ni sukuma matumbo. Hii ni ile sukuma ya kawaida, lakini tumeona pia hii pia ni tamu.
Ni tamu sana.
So Tunaona tamu kuliko hii, lakini sote tumepanda kwa sababu sote ni chakula na ni mboga.
Aha. Mtazamaji, tunaendelea tu kuzunguka hii shamba. Hawa wakulima wamefanya mambo ya ajabu sana katika shamba hii ya ekari 3. Unaona wameutilize kabisa, wamelima hapa karibu kabisa, kwa sababu kuna bwawa hapo, tutaonyesha hilo bwawa. Tunaenda hivi pia kuangalia. Hapa naona mmepanda kunde.
Na kunde tukishaweka mbolea ndio sasa tunachanganya. Tukimaliza tunapanda hii. Tukimaliza kupanda hizi ndio sasa tunapanda mboga. Hii ni mbolea. Hii ni mbolea.
Hii ni mbolea kabisa.
So ndio tunaanza kuweka after tukipanda mboga hii tayari ameshashika.
Okay.
Yeah.
Oh. Habari, salama salama. Asante, karibu mama. Naona leo tumefika kwa shamba yenu. Tunaona kazi nzuri kabisa ambayo mnafanya hapa. Alafu naona kuna popo hapa mama. Hizi zina muda gani hizi?
Hizi wakati tumeanza au pia tumeanza kwa hii shamba. Kenye tunafanya hii mboga yetu ikue.
Twende tu
Tukishapanda tunamwagia maji na hatumwagii kwa juu, tunamwagia kwa chini ili tusisumbue, kwa sababu ukimwagia juu hii maganda hii nini atachomeka. So tunaweka hivi kwa taratibu ya.
Mtazamaji, unaweza ukaona hapo kwa TV yako vile mama anavyofanya ni kwamba hawamwagii mmea kwa juu, wao wanamwaga chini tu. Kwa sababu gani mnamwaga chini labda?
Tunamwaga chini. Si unaona hii majani tumetandika?
Ndio.
Tukiweka maji hawezi enda hivi, naingia kwenye hii, naingia kwenye mboga. So wanaweza kukaa siku 2 kwa sababu maji tumetengenezea kitanda vizuri.
Oh.
Yes.
Asante sana. Mtazamaji, tunaendelea tu na zoezi la kutembeleza shamba hili. Kumbuka hapo ukiangalia kwa juu kabisa unaweza ona ni msitu kwa juu. Miti kabisa ya kiasili iko hapa, lakini chini ya msitu huu sasa kuna mboga nyingi kabisa hapa, afya tele. Ni jambo la kufurahisha sana hapa. Kwa nini mkapanda mboga na pia mnahifadhi misitu?
Tunahifadhi misitu kwa sababu Yeah.
huu ni mti wa kiasili.
Hii ni miti ya kiasili na tunahifadhi kwa sababu ukikata miti yote hakuna ile nini ya kuleta mvua. So tunaona hizi analeta mvua na bado sisi wenyewe tunapata hewa mzuri.
Oh.
Yeah.
Kwa hivyo na mtazamaji ukiangalia kweli hapa, ukiangalia kama mpiga picha wangu anaweza akakuonyesha, kuna mboga nyingi sana hapa. Hii shamba imejaa mboga nyingi kabisa. Hizi mboga nyinyi mkikuza hivi mnapeleka wapi?
Kwa kusema ukweli kwa sasa,
Naam.
Sasa hivi bado tunauza huko kwa sababu soko hatujapata kwa sababu ni shamba ya juzi.
Naam.
Lakini tunaomba kama watazamaji ambao wanaangalia sisi watutafutie wale wafadhili waje watusaidie kwa sababu hakuna mahali ya kuuzia. Soko ambayo tuko naye ni Mwanguru na ni mbali, lakini tukipata msaada ambao wanakuja kuchukua hapo ni mboga mzuri sana ambao watapatia sisi baraka ingine.
Labda pia mama utuelezee tu hapa pia hii shamba nyinyi kama community hapa Mnamiliki hii shamba kama community?
Yes. Tunamiliki hii shamba kama community na tunamiliki kama watu wa Mwereni kwa sababu hapa kwetu ni Mwereni Ward na village Naserian.
Ndio.
So sisi ambaye wako hapa ndani hata wale wa nje wanafaidika pia kwa sababu mtu anakuja kununua ya tunauzia. Sasa mtu haendi mbali, watu ambaye wako hapa hawaendi mbali.
Na naona mboga hapa mama, hebu tumkaribie mama yetu hapa. Mama, naona hii mboga umeenda kuitunda saa hii inaenda wapi? Muongoleshe tu.
Hii kuna mteja ako pale nje, tunadundia kama hii, tunapatia kama 100 atu support. So anatoa anaenda kuuza saa hii. Kuna mteja anauzia pale nje.
Yale mapato ambayo mnapata hapa mnayagawanya kama kikundi ama mnahifadhi, mnasevu, mnafanyaje? Hebu tupatie picha.
Mapato ambayo tunapata hapa kila mtu ako na ploti hapa. Tukiuza mboga kama hii.
Naam. Hii umesema ni pesa ngapi Hii ni 100.
hii? Hii ni 100. Hii ni 100.
Kwa hivyo hapa kuna mchanganyiko wa kunde, kuna managu,
Yes. Kuna spinach ndani, Sasa hii nikiuza hii nauza shilingi 100.
Mimi na shilingi.
So natoa 20 tunaweka kwa tuko mahali yetu tunaweka katika hii shamba. Na ile 100 yangu naweka kwa akaunti yangu. So kila mtu anafungua akaunti yake. Ukiuza mapato hapa, kuna hii yetu ya ushirika ya hapa na kuna ile yako wewe unajipanga pia, alafu baadaye utafuna vizuri.
Okay.
Yeah.
Asante sana mtazamaji, tunaenda kule mahali ambapo kuna ile water pan ambayo ilikuja ikajengwa na mfadhili ili tuone pia vile ambavyo wanafanya kilimo chao hapa. Hii shamba ni kubwa tu, kwa hiyo tunawaonyesha muone kabisa jinsi jamii ya hapa ambao ni Wamasai pia wamechanganyikana na Waduruma hapa na Wakamba pia wanafanya kilimo cha kuhifadhi miti asilia, lakini pia wanafanya kilimo cha kukuza mboga kabisa. Ni jambo la kutia moyo sana kuona kwamba jamii hizi zimejizatiti kabisa kuleta mabadiliko makubwa katika jamii yetu. Tunaelekea pia kule mahala ambapo wamechimba ile bwawa, yule mfadhili alikuja akawafadhili na bwawa. Tutakuwa tunawaonyesha lile bwawa ambalo limechimbwa pale. Unaweza ukaona tu ni kwa namna gani ambapo jamii zetu kama hizi zikisaidiwa pachache tu basi zinapata nguvu ya kuendelea mbele na kuendelea mbele kabisa. Naam, hii picha unayoitazama hapa kidogo itakushangaza. Angalia juu ni msitu kabisa, lakini chini angalia jinsi ambavyo wamepanda mboga hapa. Hii ni thabiti kabisa kwamba inakuonyesha jinsi gani mradi huu wa kilimo msitu wa aina yake kabisa katika eneo hili la Kwale umebadilisha maisha ya wananchi hapa na kutunza mazingira. Angalia hii miti unayoiona katika runinga yako, hiyo ni miti ya kiasili kabisa, miti ambayo haijakatwa hapa, lakini ukiangalia chini unaona sukuma wiki, unaona mchicha. Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo mradi huu kwa kweli umekuja kuzingatia na kuonyesha wananchi. Mbele hapo kwa TV yako unaona hilo ni shamba vile vile ambavyo wananchi wenyewe wa hapa Naserian waliamua kutengeza na kuhakikisha kwamba wanaimarisha maisha yao kupitia kilimo hiki cha mboga. Hii yote ni managu umechanganya hapa.
Hii ni managu. Yeah.
Okay.
Yeah.
So nafikiri mtazamaji, nafikiri twende tukawaonyeshe ile mkaonyeshe watazamaji wetu ile bawa ambayo mlikuja mkachimbiwa hapa kabla tumalize kipindi chetu, na naamini mtazamaji unaendelea kuangalia jinsi wakazi wa hapa Naserian wanajizatiti kabisa.
Okay.
Wameshika ndoo za kumwagia maji, wanaenda kumwaga maji. Pia kuna water pump ambao wana pump hapa, mara nyingine maji inatoka tu hapa kwa bawa. Wacha tufike kule kwa bawa tuonyeshe jinsi ambavyo na hii, hebu tuelezee kidogo kuhusu hii nasari hapa.
Yeah.
Hii ni nasari.
Hii ni nasari ambao ndio sasa tukianza kutayarisha mashamba.
Ndio.
So hapa ndio hii ni nasari.
So hii ni nasari.
Kabla tujaenda huko, tunaanza kufanya kwanza hapa, tupande nasari, tufunike. Akishakuwa tunatoa majani kama saa hii ile pale, ile saa hii yamepandwa. So hao wameshatolewa majani. So ndio sasa tukitoa hapa ndio tunahamisha huku.
Na naona nasari yenu mmetengeza ya kawaida kabisa tu, utaratibu kabisa, lakini mmetumia utaalamu gani? Naona juu mmeweka nyasi pale, hivyo ndivyo mlivyofundishwa.
Yeah, kulingana na elimu ambayo imepatiwa tukafata venye imefundishwa. So ukiambiwa fanyeni hivi, tunafanya kwa pamoja.
Naam.
So ndio maana unaona sisi tenye tunafanya.
Bila shaka ni mabadiliko makubwa katika kijiji hiki.
Yeah.
Hamkutarajia kabisa kwamba siku moja mtafika mahali hapa mle.
Hatujatarajia, ni Mungu tu amefanya mema. Yeah.
Twende baba.
Hii nasari yetu, maana ya kuijengea hivi huwa tunaijengea kusudi ya mboga ikitoka.
Naam.
Najua mboga ikitoka itakuwa haina nguvu, ni watoto.
Ndio.
Sasa ukijenga vile inapata miale ya jua na inapata baridi. Sasa jinsi venye tulifundishwa, tukijengea vile ndio inatoka vizuri. Kitambo ifike saizi hii sasa.
Size hii hapa.
Saizi hii tumefika ya kung'oa, tupeleke tukapande shambani.
Hii mtapeleka lini sasa? Ama tayari mmeanza?
Hii tumeanza kupeleka tayari.
Hii
Hii ni biringanya.
ni biringanya, brinjals hizi. Mtazamaji, hizo unazoziona hizi ni hii ni biringanya zote.
Biringanya tupu hizi.
Na pale ni amaranthus pale mbele. Nafikiri zote zita
Hizi nazo ni kitunguu.
Mmeweka pia kitunguu hapa.
Tumeweka nasari kitunguu.
Okay.
Tumeanza kupeleka.
Ndio.
Na hizi nazo ni spinach. Zote hizi tumeanza kupeleka. Kwa hiyo katika mafunzo yetu tunaona tunayapeleka vizuri, kwa maana ukiangalia venye tumefunzwa na hiyo mboga venye iko, naona iko sawa, na hata jamii ikija hapa wanafurahia, wanasema, "Kwani hapa mnafanya mambo gani mpaka inakuwa hivi?"
Asante sana mtazamaji, wacha twendeni mkawaonyeshe watazamaji wangu wajue haya maji mnayapata wapi, kwa sababu eneo hili ni kame, lakini ni kama mlipata ufadhili mzuri tu mkapata maji hapa. So mtazamaji, tunaelekea pale mahali ambapo maji yako hapo. Tuko katika eneo hili la Naserian hapa. Ni eneo kame sana, lakini ajabu ni kwamba kuna mradi mkubwa tu wa kilimo ambao unaendelea hapa nyuma yangu. Nafikiri tumewaonyesha kila kitu, mmeona jamii hapa inapata lishe bora, inapata mapato. Wao wenyewe wako na savings zao, wana save kidogo, zingine wanasaidia jamii zao. Ni maisha ambayo hakika hawakuwa wakiyatarajia pale nyumani, lakini kwa sasa hivi maisha yamebadilika kwa sababu ya mradi huu. Kwa hivyo tunaingia hapo mahali kuna bwawa hapo. Hili ndio bwawa ambalo kwa kweli wakazi wa hapa linawabadilisha maisha. Mfadhili alikuja hapa, wakawekewa bwawa hapa, wakachimbiwa hili bwawa, wakawekewa solar panel, wakawekewa vifaa vyote vya kupiga maji hapa. Na leo hii basi eneo hili ambalo lilikuwa kame sasa hivi limejaa chakula. Jamii hapa inapata chakula. Kumbuka walikuwa wanatoka hapa mpaka Mwangulu, huko mbali sana. Umeambiwa kwamba ni distance ya karibu, yani ni mahali ambapo pikipiki unalipa 400 kwenda na kurudi hapa. Sasa hivi anapata mboga tu kwa shilingi 50 ama 100, anapata lishe bora. Naambiwa pia akina mama sasa na watoto wanapata afya bora. So mtazamaji, hapo kwa runinga yako unaona hii ndio bwawa. Hili ndio bwawa ambalo linatumiwa na wakazi wa hapa kupeleka maji huko kule kwa ile shamba. Umeona shamba kubwa sana, maji yanatoka katika bwawa hili, na ni jambo la kutia moyo sana kuona kwamba maisha ya wakazi wa hapa eneo la Naserian katika wodi ya Mwereni, eneo bunge la Lungalunga, kaunti ya Kwale, basi maisha yao yanaenda kubadilika kupitia kwa mradi huu. Hii ni miradi ambayo kwa kweli jamii imeushika vizuri, kwa sababu ukiangalia wenyewe hapa kila asubuhi wanarauka hapa, wanashinda hapa, wanalima hapa. Ni taswira ambayo haikuwa kabisa miaka ile ya nyuma, lakini sasa hivi unaona eneo hili limeanza kupata manufaa mapya, na tunaposema maendeleo kwa jamii kupitia kilimo endelevu kama hivi, basi haya ndio mambo ambayo tunasema miti asili haijakatwa na kilimo kinaendelea. Zamani walikuwa wakikata makaa kuharibu misitu, sasa hivi ndio watunzaji nambari moja wa mazingira. Ni jambo ambalo linatia moyo sana, na pia walimu ambao walikuja hapa, Nettle Regenerative Kenya walikuja hapa wakawasaidia sana, ni jambo la kutia moyo. Na sisi kama Untold Farming Segment kwa kweli tunazidi kuwapatia nguvu waendelee mbele.
Mimi kwa majina naitwa Athmani Mwandegwa.
Karibu sana mzee wangu.
Na hapa ulipoletwa huu mradi, basi mimi nimefurahika sana.
Naam.
Nimefurahika sana kwa sababu kutoka kitambo tulikuwa tunabeba maji kutoka kwenye mashimo, lakini mradi huu ulipokuja, tukashukuru kwa ajili ya kwamba tumewekewa matangi na tukawekewa mashine na tukawekewa sola. Sasa wote tu wakasema, "Huyu mzee naona anawezana na hii sehemu." Sasa mimi kazi yangu kubwa hapa ni supply maji kutoka pale Msara kwenda kwa tangi.
Naam.
Na nikijaza tangi ile ya shamba, nageuza ya jamii. Kwa hivyo mimi kazi yangu kubwa sana ni kusupply maji kutoka kwa msara iende kwa tangi ya shamba, nikijaza ya shamba, napeleka ile ya jamii.
Okay.
Kwa hivyo mimi kazi yangu sana kubwa hapa, japokuwa ni mimi niko kwenye mradi, lakini kazi yangu kubwa sana ni ya nje, kuhudumia jamii ya nje.
Asante mzee. Sasa wacha tuende na mzee pale atuonyeshe zile tank. Twende tu mzee wangu. Watazamaji wangu wangetaka kuona kile ambacho unafanya. Mzee huyu anasimamia mradi huu katika mambo ya kuhakikisha kwamba maji yanakuwa salama pale, yanatumika kadri yanavyotumika.
Anapiga maji pale, anaingia kwa shamba, alafu kuna mengine ambayo anapatia community. Mzee, hiyo ndio shughuli umefanya tangu mradi ulipokuja hapa.
Ndio shughuli yangu ambayo ninaifanya.
Hebu tuambie jamii imechukuliaje huu mradi?
Jamii
Unawapatia maji karibu kabisa hapa.
Jamii pia nayo imeshukuru kwa sababu kutoka kitambo walikuwa wanatoka hapa katika kijiji hiki wanafata maji Manyabugu, lakini mradi huu ulipokuja sasa wakashukuru hawa jamii kwamba hao sasa hii maji wakitaka, hata mtu anaweza akawa ameweka tu sufuria ya chai, ameweka ile maziwa tu pale jikoni, akakimbia mbio akaja akachukua maji hapa.
Hiyo ni ndoto ambayo hakuna mtu alitarajia siku moja itafanyika kabisa.
Hata mimi nashangaa kabisa kwa sababu kitendo ambacho kimefanyika hata hapa wote jamii yote hapa wanasema asante kwa Mungu.
Asante. So mtazamaji, hiyo unayoona mbele yako hapo, hiyo ndo tank. Hapa ndo hii ndio tank ambayo
Ndio kwanza hii ndio ya kwanza kabisa ambayo inatumika kwa shamba. Kwa hivyo mimi nikipaipu maji kule mara moja inakuja hapa. Ikija hapa sasa mimi nafanya hivi.
Nakuja hapo sasa.
Nakuja hapa nikifanya hivi.
Hapo umefungua maji.
Hapo nimefungua maji. Unaona?
Yanaingia sasa.
Yanaingia hapo.
Haya yataenda kwa shamba.
Hii itaenda kwa shamba. Alafu nikifunga hii sasa.
Naam.
Hii nimeachilia vile, naenda pale sasa.
Maji
Si nimejaza hiyo?
Umejaza hiyo.
Naenda hapo.
Hapa pia mzee, sasa
Hapa nikifanya hivi tayari maji mimi hapa nahamisha. Napeleka wapi? Kwa tangi ile.
Kwa tangi.
Unaona?
Sasa hii ni ya community.
Hii ni ya community, ile ni ya shambani. Tena tukarudi tena, ikawa hii maji shambani haitoshi. Ikabidi hii pia isaidie shambani. Nikifungua hivi, maji inaenda shambani.
Inaenda huko shambani.
Inaenda shambani. Nikifanya hivi hapo nimefunga kabisa. Sasa naachilia kule peke yake inaingia. Sasa hapa ile ambayo inataka itumike saa hii ni hii tangi hii.
Naam. Hii sasa hiyo ni maji inaingia kwa So community watakuwa
Inaenda hapo. Community wakunywa. Haya. Si inaenda hivyo?
Ndio.
Sasa wao community wako hapo. Mimi hata sijapata kiti. Hebu mmoja aende huko na ndoo. Mimi nakaa hivi. Maanake ni mfupi. Ningekuwa hata nasimama tu hapa. Lakini kwa vile mimi ni mfupi. Nikifanya hivi
So
haya, unaona watu wangu sasa pale wanaendelea. Sasa fanya hivi, hii tangi hii inatosheleza nani community siku hii moja, na shambani inatoshelea siku hii moja. Lakini Ile natumia tu masaa tu kidogo, kwa sababu ile iko na mifereji nyingi, Ile iko na 40.
Ile shamba kubwa. Nyingi.
Hii kwa vile iko na huku community, hii ikawekwa mifereji ngapi? 10. Kwa hivyo hii shamba yote iko na mifereji 50.
Okay.
Sasa ile mifereji 50 ikagawanywa kwa 20, ni 10 huku, 40 chini kwa tangi ile. Kwa hivyo ile inatumia tu masaa kama 3 hivi itakuwa haina maji.
Okay.
Lakini hii natumia day 2.
Hii ni lita ngapi?
Hii lita 10,000.
10,000 hii.
Na ile pia nayo ni lita 10,000.
Okay. Oh, asante sana. Shukran sana. Naona jamii wanafurahi kabisa hapa.
Wanafurahi kabisa.
Wanakuja wanachota maji kila siku.
Kwa maji kila siku. Zikijaa namna hii. Wale ni kusimama tu kule, naweka hii na neno madungu yao.
Ndio.
Sehemu hii foleni. Na hapa tuko kabila ngapi?
Naam.
2. Sasa ile kule nikaweka wale Waswahili ambao tunasema ni Waswahili. Alafu ile ni Wamasai na naweka huku. Kusudi ya hivyo hii Hii inatoa maji mengi sana, lakini zile mbili zinatoa tu ile size. Kwa hiyo hufanya wa hawa huku wa Maasai wakawa ni wengi zaidi ya wale Waswahili. Ndio maana nikawagawanya sasa.
Asante sana. Mtazamaji, wacha tumalizie hapo. Kwa kweli, mtazamaji, umeona historia, umesikiza historia kuhusu mradi huu. Umemsikiza mzee ambaye anasimamia usambazaji wa maji katika shamba hili, katika community hii. Ametueleza kwa kina jinsi ambavyo anatoa maji kutoka kwa lile bwawa ambao tumewaonyesha kule. Maji yanakuja hapa, tangi hii maji yanatumika kwa community kulingana na mfadhili aliyeleta mradi hapa, lakini pia tangi hii pia inagawanya maji kuenda kwa shamba ili kusupplement ama kuongezea ule mgao wa maji ambao unafika kule kwa shamba, na hii limesaidia sana jamii ya hapa kimaisha. Viewers, now, very, very, I think it's a total change of narrative in this village here. For those who thought that this village is very dry and nothing can come out of here, least you are amazed. This is kale ama sukuma matumbo, as it is called by the local community here. A very delicious and nutritious kale grown at Naserian here. Now, this is just a good story of how RegenerativeAgriculture can really do wonders. Remember, we are in an area that is an ASAL area, but when the project came to this village, the Maasai, mainly inhabitant in this region, uptook the project, went with it, came the teachers, a well training, adopted techniques, just the local techniques, preserving the soil, preserving the trees here, and then here you are, a very, very nutritious plant spreading out in this village. A story of change, a story of hope, a story of determination, a story that even in a remote area like this one, change can come. If change can come, so you viewer can also be part of that change. My name is Kazungu Samuel, and this is the UntoldFarming TV, coming to you from Naserian Village here in Kwale County.